Mdogo wangu, leo umekuja kuniona. Sio kawaida yako kuja ofisini. Mara nyingi huwaga unanipigia simu, tunakutana na kuzungumza. Lakini leo umeamua kunitembelea. Ni furaha ya ajabu. Tokea baba aumwe sijawahi kukuona tena. Nafurahi kukuona tena kwa mara nyingine. Rosie, natumai shule unaendelea vizuri. Lakini mbona hauna furaha? Ah, nimekumbuka. Mama anaumwa. Pole, atapona tu, wala hata usijali. Na pia nilienda kumuona, lakini hakufurahiwa kuniona. Kama unavyojua mimi na mama yako hatupiki kwenye chungu kimoja. Lakini usijali. Labda yawezekana siku moja akanikubali kama mtoto wa kaka yake. Pia sisi tuna majanga. Baba anaumwa, yuko mahututi. Kwa hiyo usijali, ni kuwaombea tu, watapona. Mnafiki mkubwa wewe. Yaani wewe dada ndo akusema hayo maneno wakati wewe ndo umempiga. Unaniuliza nimekuja kufanya nini hapa? Kwani uone nimekuja kufanya nini? Mbona unakuwa mnafiki namna hiyo? Muuaji mkubwa wewe. Yaani umekaa kama mwizi. Umekaa tu kudanganya danganya danki danki na hivi wewe, ngoja kwanza nikuulize. Unafikiri mimi ndo unaweza ukanichezea kama unavyochezea chezea watu wengine? Hivi unafikiri kwamba kumpiga mama yangu ndo umepata suluhu ya maisha yako? Mjomba atapona tu. Mjomba si amepata ajali. Wewe ulichokuwa unataka kumuua mamangu ni nini? Nasikia ukabeba mavitanda ukampiga nayo. Hivi we dada, kwani mamangu amekukosea nini? Kwani usimuache? Kama hakupendi kwa nini unamlazimisha aweze kukupenda? Unajua mimi nakushangaa sana. Na kwa taarifa yako nitaenda polisi nikaseme kwamba nilikuona. Alafu nione kama utatoka huko polisi. Hata uoni aibu. Alafu unaniambia eti anaumwa wakati wewe ndio umemsababishia matatizo, mshenzi mkubwa wewe. Hivi unafikiri kwamba tunakuogopa sana? Au ni huo msaada ambao ulipatiwa hapo kwa mjomba ukawekwa hapo kwa mjomba hata tujui kama wewe ni mtoto wake wa kweli? Wow. Makucha yameanza kujitokeza, si ndio mdogo wangu? Umesahau mimi ndo ambaye nakulipia ada. Sasa sikiliza nikwambie. Kama ningekuwa nimempiga huyo mama yako, ana ushahidi wowote kwamba mimi ndo nilimpiga? Una ushahidi gani kwamba mimi nilimpiga? Huyo mama yako waga hanitakii mazuri mimi hata siku moja. Mimi siwezi kupigana na wazee hata siku moja. Aseme alipoumia ni wapi? Manake nasikia mama yako anapenda dogodogo kweli. Labda alifumaniwa. Umemuuliza vizuri mama yako? Mimi Sara sio muhusika. Niko busy. Nafikiria namna babangu aweze kupona. Hayo masuala yenu ya kifamilia hayanihusu hata kidogo. Wacha nikupe ushauri kidogo tu. Unapokuwa unapasua kibakuli ambacho ulichozoea kula nacho, kulia humu, kumbuka kwamba kesho utakihitaji tena. Ina maana unataka kusema mama anasema uongo? Mama anaanzaje kusema uongo? Hivi we dada Sara, ngoja nikuulize. Sisi tulikuwa tena upande wako tukawa tunampiga mama yetu vita. Mama ambaye ametubeba tumboni miezi 9. Hawezi kusema uongo. Na mpaka mama aseme hayo yote, ina maana ipo sababu. We uniambie, unachompigia mamangu ni kitu gani? Leo mamangu akifa, yani sijui nikwambiaje. Sijui tutakufanyaje. Niangalie mimi Rosie vizuri. Hata kama mamangu ana makosa kiasi gani, lakini bado ni mama yangu. Kwa nini usituambie sisi watoto wake tukakaa naye chini tukaweza kuzungumza naye? Nikuulize tu we dada Sara, hivi wewe ingekuwa ni mama yako anapigwa namna hii mpaka analazwa hospitali anapoteza akili, wewe ungefurahi? Manake mama anasema alikuwa hana akili za kwake peke yake. Unampiga namna hiyo kweli mtu mzima? Huoni kama amekuwa mtu mzima yule? Dada Sara, umetukosea sana. Kweli jambo usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza. We mtoto, fanya uondoke, kwa sababu huku tunakoendelea utaniboa, na siko hapa tayari kwa kuweza kusikiliza hayo unayoniambia. Nina mambo mengi sana kuweza kufanya. Umesikia? Kama umekuja hauna kitu kingine, unaweza ukaondoka na ukatoka ukafika salama huko unakoenda. Lakini kama utakuja hapa na jambo la msingi, niko tayari kukusikiliza. Alafu Sara, uwaga sipotezi muda kwa mambo ya kipumbavu. Wacha nifikirie namna gani ambavyo babangu atapona. Hayo ya kwenu ni ya kwenu peke yenu, kwa sababu mama yako hanihusu na wala simjui kabisa, na sitatoa hata senti 5 Kukulipia shule. Unaweza ukaenda ufike salama. Tafuta mtu wa kukulipia shule. Unaweza kumwambia mama yako alipe ada ambayo nilikuwa nalipa, aone na yeye utamu kidogo. Kila laheri katika masomo yako. Watazamaji wa Doreen Kipepe TV, leo tuko katika kipindi cha mahusiano. Leo tumetembelewa na mgeni wetu, mmoja ya mgeni wetu ambaye anahitaji mpenzi ama mwenza. Amesema mwenza anayemtaka ataeleza sifa zake. Mimi kama Doreen Kipepe, unavyojua, sitaki kumsaidia kwamba ni mwenza gani ambaye anamtaka. Maadamu amefika hapa peke yake, atuelezee ni kitu gani ambacho anakitaka kwa mpenzi ambaye anamtaka. Basi kaa na mimi, nikisema sawa utajibu sawa sawa, na nikisema ndio utajibu ndio kwa unyenyekevu kabisa. Basi langu jina Doreen Kipepe kama mlivyonizoea, na leo basi mgeni wetu atajitambulisha mwenyewe na atatuambia ni mpenzi wa aina gani ambaye anamtafuta na ni nini ambacho kimemfanya mpaka akafika katika hizi television zetu na akaamua kuja katika kipindi cha mahusiano. Asante ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, asante. Nakushukuru sana ndugu mwandishi. Lakini mpaka nimefika hapa, wacha nianze kwanza kwa kujitambulisha. Jina langu naitwa Zamira, Zamira Hassan. Lakini mimi kama Zamira sijawahi kupata mpenzi. Imepita miaka mingi sana jamani, nilikuwa nasubiri huyo mpenzi. Nikatafuta huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wakasemaga huko kwenye mitandao ya kijamii si watu wapo. Nikasema kwa nini nisiende? Nikaenda. Tafuta tafuta na wewe. Tafuta. Yaani watu waliokuwa wanakuja huko, Yesu kama zimwi, ndimwi la kuili. Yaani ukimwangalia mtu hivi, upande mwanajeshi, upande raia, upande, yaani hata uelewi tena. Nikasema sasa kwa nini kuna kipindi hapa cha Doreen Kipepe ambacho kinaweza kikanisaidia? Na nimesikia watu wengi sana wameweza kupata wapenzi wao kupitia hiki kipindi. Nikasema kwa nini sasa mimi Zamira nisije? Ndio maana nikaamua nije hapa. Kama unavyoniona mimi ni package ambayo imenijaza yenyewe. Yaani unaniona ni mtoto mweupe, yaani mweupe mpaka kwenye roho. Hebu ngoja kwanza nikuelezee vizuri. He? Makubwa jamani, makubwa jamani. Usiniambie. Umeteseka sana. Ni nini ambacho kinakufanya kinakupelekea wewe kuweza kumtafuta mpenzi kwa nguvu namna hiyo? Kwa nini usikae ukasubiri mpaka wakati wako ukafika? Umehangaika, umeenda kwenye mitandao ya kijamii. Labda tu nikuulize tu, hapa Doreen Kipepe ningependa kufahamu. Ni mume wa aina gani ambaye unamtaka? Kwa sababu kila mtu anakuja hapa na aina za mume ambaye anamtaka. Wewe unataka mume wa aina gani? Labda unamtaka kijana mtanashati, kijana mwenye nguvu, kijana mwenye six pack, kijana mwenye pesa, kijana wa aina gani? Na mwanaume unayemtaka ni kuanzia umri wa miaka mingapi? Ili hata wanaotutizama, najua kuna watu ambao wako single majumbani wanatutizama kwa wakati huu wakiwa wanatafuta wapenzi. Hebu nieleze, watu wanakutizama hapa na unaweza ukajiopolea mume wako wa ndoto yako. Yaani mpenzi mtangazaji, wacha nikwambie. Yaani mimi nimekaa. Yaani najiona kama ni jogoo ambaye anaota ukucha. Wacha tu nikwambie ukweli. Ni kama jogoo ambaye anaota ukucha. Yaani nikikaa hivi najiuliza, yaani mimi ndo nimebaki bendera chuma mlingoti chuma. Kweli Zamira mimi? Mbona ni mzuri kiasi hiki jamani? Hebu niangalie jamani. Kwani nina tatizo gani? Mimi mwanaume ninayemtaka, wacha kwanza niende haraka haraka. Ni mwanaume mrefu. Awe na pesa. Awe na pesa. Hizo ngerero ni ndefu. Siwe tu ni za hapa, yani zimechora o. Yaani huyo anaweza akanivutia kabisa. Ile o. Yaani unaijua o. Mwanaume wa design hiyo namtaka. Hata awe mweusi, mimi sijali kwa sababu mimi ni mweupe. Tukichanganya tutazaa mtoto chokoleti, chokoleti. Na niko tayari kabisa. Kwa hiyo mimi huyo ndo mwanaume ambaye namtaka. Mtangazaji, hebu tangaza huko, weka kwenye mabango. Mimi nataka hivyo.
Ehe, wewe unafanya nini katika baa yetu? Si nilishakwambia Fatuma Kibadule sitaki kukuona hapa. Unafanya nini? Yaani mpaka kila mahali ambapo nimesha kupiga marufuku. Yaani umekaa hapo kama mtu mwenye pesa. Hizo ni sehemu za watu wenye pesa. Wewe unakaa hapo kama nani? Omba omba mkubwa wewe. Yaani umekuja kukaa hapa ili uweze kuwaomba wateja wangu bia, si ndio? Unataka wakupatie bia. Hapa hakuna mteja atakayetoa bia. Fanya uondoke, urudi kwa huyo mume wako Mr. Upara ambao umempata. Usitake kunitibua kabisa. Na kama umekuja kudanga hapa, hamna madanga. Hii ni baa ya heshima. Kwanza tokea umeondoka hapo umetoa nuks. Kwa hiyo Fatuma Kibadule bwana, hebu ondoka bwana.
Wacha kunisumbua.
He? Huyu bwana mshamba jamani. Nalijua sana hapa nilipokaa ni pale watu ambao wana heshima zao. Mimi kwa sasa hivi nina heshima zangu. Na kwa taarifa yako ndugu yangu, pesa ninayo. Nataka tena wewe meneja wewe ndo unataka unihudumie bia. Na wacha nikwambie, wakati nafanya kazi hapo unanipelekesha kama mfanyakazi wako. Kumbuka akili kichwani kwangu ilikuwa inanicheza. Na ulifikiri siku zote mimi nitakuwa kama Bahamedi, si ndio? Sasa wewe ndo Bahamedi mwenyewe. Hebu nihudumie hapa. Nahitaji bia ninywe Fatuma Kibadule. Ninywe nirizike. Na kama unafikiri mimi nimekuja kudanga kwa wale makurumbembe ambao wanakaa hapa, ndugu yangu huo muda sina. Nihudumie, nipe vitu, nipe vitu, eh? Pombe tamu tena tamu kweli kweli. Hebu gawa vitu hapo, niwekee vitu. Pesa ninayo. Mie ndo tajiri wa sasa. Na pia wewe pia naweza nikakununua vile vile nikakulipa. Kwani utaniambia nini? Sijui unanielewa wewe, mshamba wewe, eh?
Yaani umekuja katika baa yangu unanitukana. Lipa pesa ambayo unataka, hizo bia ambazo unataka unywe, ndipo nikupatie pombe. La sivyo hakuna mtu ambaye atakuhudumia. Utakauka hapa. Yaani utakauka kama wale samaki wanaofungwa barabarani huko wakikaushwa na jua, ndivyo utakavyokauka. Na kwa taarifa yako, usifikiri kwamba mimi siwajui wanawake wa design yako kuigiza kama mna vijipesa hivi. Ha? Umemchuna nani? Umemchojoa nani? Kwa sababu ninavyokujua maskini kama wewe, kupata pesa ni ndoto. Kwanza akili haipo, huna fikra zenye akili timamu. Hiyo pesa utaitoa wapi? Usione watu wenye biashara yao ukafikiri unaweza ukawafikia. Huna nguvu hizo, miguu yako yenyewe nguvu haina, umedorora my dear. Fanya ulete pesa upate huduma, pesa huduma, pesa huduma.
Sasa wacha nikupe vidonge vyako. Kwanza nikulipe kwanza hizo pesa zako ambazo unazihitaji. Kwa sababu Fatuma Kibadule mimi nimejaliwa bwana, nina mipesa. Leta. Na swipe. Unaelewa maana ya kuswipe wewe? Najua hujaelewa. Kaleta ile mashine ya benki bwana, nikuonyeshe namna ambavyo tunavyolipa sie matajiri. Sio kama wewe jamani mwenye ubongo ulioganda kama kitu gani sijui. Jamani, ukikutana na watu wengine jamani waliotoka vijijini Sikimbe huko, yaani wanasumbua kama kitu gani? Eh? Yaani unafikiri watu wote wenye shida wenzako. Kama unalalia nyumba za tende unafikiri watu wote tunalalia hivyo, si ndio? Ndugu yako siku hizi nina mjengo, ndugu yako nina biashara na bado kidogo nanunua gari langu. Na hapa nilipokaa bado kidogo nitakuja kuambia bomoa baa hii na inunua yote, naanza ujenzi upya. Umesikia wewe? Usimdharau mtu usiyemjua. Ulikuwa umezoea sana kunidharau Fatuma Kibadule. Sasa nitakutumikisha, nitakupeleka kama gari bovu. Mshenzi mkubwa sana we. Nadhani taarifa umeshazipata, si ndio? Umekuja nyumbani kwangu tena kufanya nini? Eh? Kijana wangu hajakufukuza. Lari hajakufukuza. Naendelea kukaa hapo nakwambia. Utaona namna ambavyo nitambadilisha na atakavyokupiga. Unakuja unamtawala mtoto wangu, unamtawala mtoto wangu. Yaani wewe ndo akupende kuliko mimi mama yake. Ni labda siko katika hii dunia. Na kwa taarifa yako, anza kupaki vibegibegi vyako ambavyo umekuja navyo. Uende kwa ule mama yako ambaye ni shangingi wa mjini, asiyekuwa na adabu. Mama anajipaka wanja mpaka sasa hivi. Mama mtu mzima, si ndio? Alafu umekuja eti na wewe umekuja kuolewa. Hata maadili ya kuolewa hauna. Hata namna ya kumjali mama mkwe haujui. Unapokeaje zawadi analeta mume wako kabla mimi mama mkwe sijapokea? Alafu unasema eti una mjali mama mkwe. Kwa taarifa yako, yaani nimekukangia sumu. Hiyo sumu sio ya leo, ni itadumu milele. Da, mama mkwe, nadhani unataka niondoke, si ndivyo? Wacha nikwambie mama mkwe, mimi naitwa Andrea. Hapa siondoki, sing'ooki. Na mpaka ukiniona nimeamua kuondoka hapa, nimeamua kuondoka. Nimeamua kwa miguu yangu mwenyewe. Bado hujafikia kiwango cha mimi kuondoka. Unajaribu kila mbinu. Habari zako nimezipata. Nimekutukana, si ndio? We mama huna akili. Rudia tena, nenda kamwambie. Na kama unaweza mama mkwe, labda umuondoe kijana wako, kwa sababu mimi na Lari tumeunganishwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna wa kututenganisha, na niko tayari kukutoa jasho la kwapa. Mama mkwe, huyo Lari leo akigeuka, tambua kwamba tutagawana kila kitu mpaka hata hii nyumba.
ambayo unakaa, kwa sababu ni ya kwake.
He, watu wa kwetu, watu wa kwetu. He, yaani huyu mtoto ananitukana kweli, ananitukana mimi mama yake. He, Lari uko wapi baba? Nilikwambiaje huyu anaficha makucha, anaficha makucha, nilisema mimi. Hebu angalia sasa namna ambavyo amenitukana, ananizalilisha. Umesema ugawane nyumba, ni ya kwako mama. Unajua tofali ni shilingi ngapi? Ama unataka kugawana mali? Wasichana wa siku hizi wengi wanaoana na watu matajiri ili wachukue mali zao. Wacha nikwambie, nitasimama, nitatoka huko nilipo kama utachukua hata ndururu moja, yaani utaondoka, yaani hata miwani utabakisha hapa na vitisheti vyako. Ulikuja na vitisheti halafu una kabegi, halafu unataka uondoke na nini? Na kuapia hautaondoka na kitu hata kimoja. Labda mimi sio Mama Lari, niangalie vizuri, nimeaga kwetu mwe.